Nipende kuwafahamisha wakati anaendelea kuzungumza katibu mkuu, aliingia mwana Yanga kindakindaki, mdogo wangu DC mrembo kupita wote duniani, Jokate Mwegelo. Ningeomba walau kwa dakika moja usalimie ili baadaye tumpe nafasi mgeni rasmi aweze kuzungumza. Karibu DC Jokate, na kukaribisha leo ndani ya Yanga.
Habari za mchana. Wanayanga oye! Wananchi oye! Haji umekuja kuleta vurugu Yanga eh? Ukituvuruga na sisi tutakuvuruga. Jamani, mimi ni ushukuru uongozi wa Yanga, nitambue uwepo wa viongozi wetu mbalimbali kutoka TFF na hususan wadhamini, lakini kipekee ni washukuru uongozi wa Yanga kwa kuweza kunialika kuweza kuhudhuria hafla hii ya kuzindua jezi mpya ya msimu unaokuja 2020-2021. Na kiukweli nikiwa kama mwana TMK, maeneo ambayo ndiyo mnafanya vurugu nyingi zaidi za mpira, nimefarijika kuweza kufika mchana wa leo hapa na kujumuika nanyi. Kwa hiyo sina mengi, najua kilichowaleta hapa ni uzinduzi wa jezi mpya, kuona jezi mpya, lakini mimi nikiwa kama mdada kiongozi kijana nafurahia kuona Yanga amezindua jezi bora kabisa za mfano, na ninatarajia nitakabidhiwa na mimi jezi yangu hapa ili na mimi niweze kuirusha kwenye mitandao ya kijamii, tuendelee kuhamasisha wanayanga wenzetu kuweza kuzinunua, na basi tukutane pia Yanga Day. Mimi niwahakikishie tu jamani, usalama utakuwepo. Najua mtakuwa Temeke, usalama utakuwepo. Kulikuwa kuna changamoto ya taa pale, tumewawekea taa. Kwa hiyo mambo ni mazuri. Jumapili mkija mji mwae mwae tu, wananchi wajitokeze kwa wingi kusherehekea Yanga Day, usalama utakuwepo. Asanteni sana.